Unajua binadamu tumepishana. Mmoja akifurahi sana analia. Ni maajabu. Yaani imezidi, imekuwa over kwa Kiingereza. Ndio sisi tulipo hapa tunamshangaa huyu mtoto. Kwa hiyo tuwe naye. Mimi sina mengi ya kusema. Nasema Mungu amlinde. Na sisi wazee kweli sio wazee wa kubabaisha uongo akiondoka hapa. Tuwe kweli kama mtoto ni wetu, anatufanyia mazuri, anatukusanya, anatuunganisha. Kweli tumpe baraka, baraka za wazee. Mungu naye anajua kwamba wazee ukisema wamesema, iwe ni ukweli. Mimi nimevua kofia mbele yake kwa mtoto mdogo, navua hii safari ya ngapi? Lakini nasema Mungu amsaidie, aishi salama, afanye kazi yake salama anavyotaka yeye. Atatueleza nataka nini, tutampa.
Sekunde 60 za maneno haya yaliyosheheni hekima na busara kutoka kwa kiongozi mkuu wa kimila wa kabila la Wasafwa jijini Mbeya, Chifu Rocket Mwanshinga mwenye umri wa miaka 77, amefungua pazia za maneno ya baraka kutoka kwa wazee na viongozi wa kidini kukutanishwa kwa pamoja nyumbani kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, eneo la Uzunguni jijini Mbeya. Maneno haya yaliyochagizwa kwa bashasha na nderemo yametoa ishara stahiki na matarajio yenye matumaini kwa wazee hawa kutoka kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametumia siku hii maalum ya Boxing Day inayofuata siku moja tu baada ya sikukuu ya Christmas kuyakutanisha makundi haya muhimu katika jamii na kuwaomba wazee na makundi haya ya kijamii kutoa ushirikiano kwa serikali ya awamu ya 5.
Niwaombe sana muendelee kutoa ushirikiano kama hivi kwa viongozi, lakini hasa kwa serikali yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajitahidi sana. Yeye ni mwanadamu, lakini kwa maombi yetu anaweza kufanya vizuri zaidi, kuwa na hekima zaidi, kuwa na nguvu zaidi, kuwa na afya zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, lakini pia kuunga mkono juhudi zinazofanywa. Kwa hiyo niwaombe sisi kama wazee wa Mbeya tuendelee kuunga mkono serikali yetu na juhudi kubwa inazozifanya.
Na hili ndilo lengo kuu la mkusanyiko huu.
Mkusanyiko wetu wa leo uwe ni mwanzo wa kuonesha kwamba sisi kama wazee tunaweza kukaa pamoja tukajadili mustakabali wetu sisi kama wazee, mustakabali wa taifa, mustakabali wa watoto wetu. Kwa siku ya leo ilikuwa ni mazingira ya kuja hapa kufurahi pamoja kwa ajili ya sikukuu.
Kwa upande wao, baadhi ya wazee wa jiji la Mbeya na wawakilishi wa viongozi wa kidini wamepata fursa ya kutoa neno.
Kwangu mimi namuita kama mjukuu wangu, haijawahi kutokea. Na watu wa Mbeya tuwe na fadhila, tuzidi kumwombea kila la heri, ili maisha yake na maisha ya watu wa Mbeya yawe kitu kimoja. Kuunganisha makabila, dini kwa watu mbalimbali ni jambo la pekee, na hii ni karama ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ndugu Ackson Tulia ana karama hiyo.
Kweli hili analolifanya huyu binti, nakumbuka hata mwalimu walikuwa wamemwambia Waislamu walichinja mbuzi wakasema uruke damu. Ni miaka mingi nyie mlikuwa bado hamjazaliwa labda na wazee wengine huko. Kwa hiyo huyu binti alichokifanya siku hii ya leo ni cha historia kubwa sana, kwa sababu ametufanya, mimi nimeanza kuwaza hapa kwamba ametufanya sisi kama kitu kimoja. Hakuna cha dini kwamba ni tofauti, hakuna cha kabila kwamba kuna tofauti, wote tunaonekana kama kabila moja. Huyu binti kama watu walivyosema, hatujawahi kuona kitu cha namna hiyo. Mimi nimeanza uongozi mwaka 64, lakini sijawahi kuona kwamba kuna kitu cha namna hii.
Kwa kweli alichonifurahisha huyu binti yetu kwamba ameitisha sisi kama wanajiji la Mbeya. Kwa mimi jinsi ninavyofahamu Mbeya na katika uongozi wangu huu, hii ni mara ya kwanza kwa wazee wa jiji kualikwa na kiongozi kama huyu. Tumekaa hapa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, hakuna hata aliyethubutu kutualika hata siku moja kama wanajiji la Mbeya hapa.
Seme tu kwamba huyu mama Ackson Tulia tunasema ni mtu wa kipekee, mwenye tabia za kipekee, ni mtu ambaye yuko imara, Na anatoa misaada na michango mingi kwa kuthamini ubinadamu, si kwa kutafuta sifa. Kwa sababu tumekaa na viongozi wengi toka tumepata uhuru katika mkoa wetu huu wa Mbeya, ndio kiongozi wa kwanza kuweza kuyafanya haya anayoyafanya.
Mchungaji Addison Mwajunga wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nimejisikia vizuri sana kwa sababu siku kama ya leo inaitwa Christmas box. Watu ndio wanafungua maboksi ya zawadi katika mfumo wa sikukuu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika ametutengenezea nafasi nzuri ya mapumziko ya chakula kwa ukarimu aliotutendea. Tumejisikia vizuri sana na ametuunganisha makundi yote kwa kuzingatia kwamba wote tulihitaji kuwepo pamoja naye na ametamani tule chakula pamoja naye nyumbani kwake. Huu ni ukarimu wa aina yake.
Mzee Rocket Mwashinga, chifu wa kabila la Safa wa jiji la Mbeya, leo umealikwa hapa na Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Lipi la kuzungumza juu ya mwaliko huu?
Kwanza nashukuru mwandishi, mwaliko huu ni wa kipekee. Mimi binafsi nimefurahia sana kwa kitendo kijana wetu alichokifanya, kutualika na kutukutanisha watu wa aina mbalimbali, wazee. Kwa kweli mimi kwangu nimefurahi sana, nimejifariji kwamba ni kweli huyu mtoto kwanza ana hekima ya namna gani, na kwa nini kwanza amewaza nini mpaka kutukutanisha sehemu mbalimbali, ambapo ni jambo hili ni gumu sana.
Utoka upo hapa Mbeya kwa muda mrefu kabisa, jambo kama hili limeshawahi kutokea wakati fulani?
Mimi sijawahi kulipata la kusema watu eti twende tukale kwa pamoja wazee wa aina mbalimbali. Sijawahi, mimi na miaka 77 sijawahi, halijawahi kutokea kitu kama hicho. Labda kwenye mikutano ya kawaida kawaida, lakini mkutano wa kusema twende tule pamoja na wazee mara kwa mara, kwa bahati mbaya na nzuri, sisi tukiwa wazee huwa wanatunyanyapaa sana watu wengine vijana, kwamba wazee mmepita na wakati. Lakini nikikupa mfano mmoja kwamba kama kitu kama hurudi nyuma, mzungu anatengeneza sana magari, ana gia za mbele ni nyingi sana, lakini ana gia moja ya reverse, anarudi kama daraja imebomoka kule. Sasa hawa vijana siku hizi hawana gia ya nyuma. Sasa kama mtu huna gia ya nyuma, ina maana wewe hufai. Ukikwama huko mbele utarudia na nini? Gia huna ya reverse.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, leo umealika wazee, viongozi wa dini na wazee wa kimila katika chakula cha mchana. Labda una lipi la kuzungumza juu ya kitu ambacho kimefanywa na wazee, na wengi wanazungumza kwamba hawajawahi kukutanishwa na kiongozi wa juu kama ulivyowakutanisha wewe?
Kwanza nianze kwa kusema hiki ni kipindi cha sikukuu, na kwa hivyo jana tumeanza kusherehekea sikukuu na leo tunamalizia. Kwa hivyo nikaona ni jambo bora kukusanya haya makundi mojawapo yaliyoko katika jamii ili kuweza kula nao chakula pamoja. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunashukuru tumepata fursa ya kuonana na hawa wazee ambao leo walikuja hapa, hoja ikiwa ni moja tu ya kukutana pamoja, kuzungumza mawili matatu, na wao wazee basi wafurahi kwamba kuna watu tunatambua kwamba wapo katika jamii yetu na sisi tunaweza kufanya nao kazi kwa karibu. Siku ya leo wamezungumza mambo mengi, ni kweli, lakini kimsingi walikuwa wamealikwa kwa ajili ya chakula cha mchana kama ambavyo ni utaratibu wetu kufanya hivyo kwa makundi mbalimbali. Tunashirikiana na jamii, na hili sio kundi la kwanza kukutana nalo. Huwa tunashirikiana na wenzetu Waislamu kipindi chao cha mwezi mtukufu, huwa tunaweka pia jamii pamoja. Makundi haya haya yaliyoalikwa hapa huwa yanaalikwa wakati wa Ramadhani kwenye iftari. Lakini sasa kwa sababu ni kipindi cha sikukuu za Christmas, basi tukaona kundi hili liweze kukusanyika pamoja, tuweze kula chakula pamoja na wao wafurahi. Na sasa tumemaliza, tunamshukuru Mungu.
Ushirikiano huu wa kijamii hufanywa sana na baadhi ya watu ambao ni wa kawaida tu, lakini kiongozi wa juu wa ngazi yako halijawahi kufanywa katika mkoa huu wa Mbeya. Labda kitu gani ambacho unajivunia kwa hili ulilolifanya leo?
Kila jambo huwa lina mwanzo wake. Naamini kwamba unajua katika mazingira haya wazee sawa wamezungumza na wao ni wa siku nyingi, kwa hiyo wana utaalamu zaidi wa mambo haya na wanajua historia. Lakini niseme kila jambo huwa lina mwanzo wake, na mimi nataka kuamini kwamba huu ni mwanzo. Viongozi wengi kabisa watajitokeza kufanya jambo kama hili na kuendeleza lile zuri lililoanza. Lakini sio tu wengine wajitokeze, hata mimi nitajitahidi kadri ninavyoweza kuendelea kukutana na haya makundi katika jamii ili kila kundi lione linathaminiwa.
Kutoka hapa eneo la Uzunguni jijini Mbeya, nyumbani kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, nikikuletea taarifa hizi mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.